Online TV.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali ya Tanzania itaendelea kuenzi uhusiano wa kidini na kiutamaduni kati yake na Uganda. Amesema hayo leo Jumamosi alipomwakilisha Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho ya miaka 75 tangu ulipojengwa msikiti wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Makerere kilichopo Kampala nchini Uganda. Msikiti huo ulifunguliwa na Mwanamfalme Abdullahi wa Zanzibar mwaka 1948. Mheshimiwa Majaliwa amesema kuwa ujenzi wa msikiti huo umekuwa ni chachu ya kuimarisha mahusiano ya enzi kati ya wananchi wa Uganda, Zanzibar na iliyokuwa Tanganyika. Aidha, Waziri Mkuu ameishukuru serikali ya Uganda na Chuo Kikuu cha Makerere katika kuusimamia msikiti huo sambamba na kuruhusu Waislamu wa maeneo jirani kutumia kwa ajili ya kuabudu. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Majaliwa ametoa rai kwa viongozi wa dini kuendelea kukemea mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao umeshika hatamu. Ameongeza kuwa taasisi za elimu, jumuiya za dini, viongozi wa dini na viongozi wa umma wanao wajibu wa kuilea jamii kwa kutoa elimu sahihi ya mazingira sambamba na mafundisho sahihi na endelevu ya dini ili kuiwezesha kutambua na kufuata yote yaliyo mema kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu na kuacha kabisa yote mabaya yanayomchukiza Mwenyezi Mungu.
Elimu ya mazingira pamoja na elimu ya masuala ya kidini kwa viongozi wetu imekuwa na mchango mkubwa katika kutekeleza majukumu yao ya kutuunganisha wananchi kwenye maeneo haya. Hivyo basi, wakati tukiendelea kutambua na kuthamini mchango mkubwa wa Jumuiya ya Waislamu wa Chuo Kikuu cha Makerere katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo mafunzo ya kiroho, nitoe rai kwamba tusifumbie macho hali mbaya ya mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao kwa sasa umeshika kasi. Ubakaji wa watoto wadogo, unyanyasaji wa kijinsia na hasa kwa kina mama, haya hayapaswi kufumbiwa macho. Katika hili ningeomba turejee maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu katika Qur'an tukufu sura ya 33 aya ya 21 inasema kwamba hakika ninyi mnacho kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Mwenyezi Mungu. Kwa lugha nyingine, taasisi zetu za elimu, jumuiya za dini, viongozi wa dini na viongozi wa umma, tunao wajibu mahususi wa kuilea jamii yetu kwa kutoa elimu sahihi ya mazingira sambamba na mafundisho sahihi na endelevu ya dini ili kuiwezesha jamii yetu kutambua na kufuata yaliyo mema kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu na kuacha kabisa mabaya yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa jumuiya kuongeza juhudi katika kutoa mafunzo ya dini ili kuijenga jamii yenye hofu ya Mwenyezi Mungu dhidi ya maovu na hivyo kupunguza na kuondoa kabisa tatizo la mmomonyoko wa maadili tunalolishuhudia. Ndugu wanajumuiya na wengine waalikwa, mengi yamesemwa hapa na wazungumzaji walionitangulia kuhusu mantiki na umuhimu wa maadhimisho haya ya miaka 75 ya msikiti huu uliojengwa kwa hisani ya serikali ya Zanzibar na Chuo Kikuu cha Makerere na kufunguliwa na Mfalme Abdullah mwaka 1948. Aidha, ni ukweli usiopingika kwamba ujenzi wa msikiti huu umeendelea kuwa chachu ya kuimarisha mahusiano ya tangu enzi kati ya wananchi wa Uganda, Zanzibar na iliyokuwa Tanganyika huko awali na sasa Tanzania. Nyote mtakubaliana nami kwamba uwepo wetu hapa ni ishara tosha ya kutambua umuhimu wa mchango wa tukio hili la kihistoria lililohusisha maeneo haya yote matatu kwa maana ya Uganda, Zanzibar, Tanganyika, na kutambua umuhimu na mchango wa tukio hili la kihistoria katika kukuza mahusiano ya watu wetu hususani ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa msingi huo, Natumia fursa hii kuishukuru na kuipongeza serikali ya Uganda kwa kushirikiana pamoja na chuo kikuu chetu cha Makerere katika kusimamia msikiti huu ambao ni muhimu sana, sambamba na kuruhusu Waislamu wa maeneo ya jirani hapa kuutumia kwa ajili ya maslahi yao ya kiroho na maslahi mengineyo. Nami nawaahidi kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wake itaendelea kuenzi mahusiano haya mazuri ya kidini na utamaduni kwa ajili ya maslahi ya watu wetu.
Awali akizungumza katika maadhimisho hayo, naibu makamu mkuu wa chuo hicho cha Makerere amesema huyu ni Profesa Umaru Kakumba. Amesema kuwa ujenzi wa msikiti huo ulilenga kujenga maadili mema miongoni mwa wanachuo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.